Salim. Salim. Utanipa talaka yangu ni
Toa kisu. Nitakupa, nitakupa.
Sasa hivi nataka talaka yangu.
Nitakupa, nitakupa. Naomba tuongee basi.
Nitakuua. Nishachoka kukaa na mwanaume asiokuwa na malengo.
Sawa. Talaka na kisu wapi na wapi?
Salim, nisipokuwa kwa kisu, nitakuwa hata kwa sumu. Muone kwanza.
Kuonda kauniue.
Ndiyo nitakuua. Siku yako hiyo.
Subiri, muda wote nilikuwa nakufuatilia.
Unafuatilia? We kama nani? Sio kila anayemwona atembea barabarani anang'aa ukajua hana mtu. Mimi na mtu wangu. Mtu ananigharamia kila kitu.
Basi sawa, jali hisia zangu, mi nakupenda.
We sio mwelewa. We ni mtu gani usioelewa? Nimekwambia niko na mtu. Naomba unielewe, sawa?
Hata mke wa mtu pia ana haki ya kupendwa.
Ni mtu gani usioelewa? Eh? Kwanza napotezea muda wangu, naomba niache. We vipi? Ukome kuanzia leo kunifuatilia. Ulikuwa wapi muda wote mimi nakusubiri hapa? Yaani mimi naondoka na unaondoka. Ah, subiri kwanza. Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
Mimi nahitaji kuvuta sigara, sio? Kwa mimi nianze kukusubiria wewe mpaka saa ngapi? Nimeona hujatokea na ndio maana nimeenda kununua sigara.
Kwa hiyo Salim, unaona sigara ni mali sana kuliko mimi, si ndio?
Ona sasa, hayo ndo madhara ya sigara. Unakohoa damu. Kila siku nakwambia achana na sigara. Umeona sasa, maskini ya Mungu, mume wangu Salim.
Ah, sigara inaniua mimi. Maskini doka zako. Mbavu zangu maskini ya Mungu. Ah, mamangu eh. Ah, sigara inaniua mimi. Maskini doka zako. Sasha nakufa mimi maskini.
Maskini mume wangu, nilimwambia mimi, hakutaka kunielewa. Ona sasa anavyoteseka. Kama atakuwa na kansa, ona sasa nitakuwaje? Aya, mimi naanzia wapi? Hivi kweli nimpeleke mimi hospitali? Na walisema kansa ya koo, mtu akikohoa tu damu, au hivi ile itakuwa ni mapafu ama ni maini? Sasa kama atakuwa na kansa ya ini itakuwaje? Oh, maskini mume wangu, Mungu wangu, naomba unisaidie. Ama kweli sigara ni hatari kwa afya yako.